Yani najisikia zamani ya sasa ambayo yani zamani ilikuwa ni peaceful, so sasa najisikia peaceful kabisa yani. Yani ni amani bro, angalia bro, angalia venye tamaduni ya pendo, angalia venye tamaduni ina attract. Hii ndo naongelea sasa. Hii naongelea uniqueness, naongelea culture iko na thamani, culture ni gold yani. Kama vipi tuzidi kushikilia. Yani leo najisikia fresh.
So hiyo look ambayo umepiga amefanana Kalamoto, mmeshauriana before mfike hapa, mmeshauriana ama inakuwaje?
Yani umesema?
Umepiga luku kama the same na Kalamoto pale, mmeshauriana?
Yani ukiangalia luku ya Kalamoto na mimi zimefanana. Wewe ni Kalamoto, yeye ako na manyoya, mimi niko ki lakini kama vipi?
Yaani haya ndio hivyo. Kipwani pwani.
Yani
Actually it's more culture.
yeah.
It's more culture. Culture zetu ni hizi hizi, kikoi mwanamume, vishutu vishutu vya wanawake, lakini pia za nyumbani, unaona mizerere zote ni nyumbani.
Kabisa.
Kogi juu tuko sawa. So sio masuala ya kufanana, ni masuala ya tuseme ni utamaduni wetu tunajivunia nao.
Kweli.
Ndio maana hatuna hata mavesti.
Umepata nafasi ya kutazama trailer, maoni yako ni gani kuhusiana na ilivyofanywa tokea production mpaka mwisho?
Ni movie moja, yani naweza sema ile trailer ni yani inaonyesha tayari kwamba ni kitu cha kutazamwa. Trailer inaonyesha ni kitu cha kutazamwa. Ni kitu ambacho kina ujio mpya, si ule wa kawaida, kuna ujio mpya unakuta. So mimi naweza sema ni movie ambayo imepikika kufikia sasa. So tunapoitazama ndo tutajua zaidi, lakini ninaposema trailer ilipangwa venye inafaa kupangwa.
Wewe kama msanii umekuwa ukifanya
Uliza swali bro.
Kama msanii umekuwa ukifanya mziki wako kwa lugha ya Kimijikenda na ukipush hiyo culture, kuona hii inafanyika Mvera na moment kama hii, unaona kwamba harakati zako zimeanza kuzaa matunda ama unapata picha gani?
Yeah. Yani napata kwamba tuko wengi ambao tunataka tamaduni zetu zipande, tuko wengi ambao tunataka culture yetu ionekane mbele. So yani naona kama vipi niko katika ile line sahihi kabisa.
Aha.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Neno lako la mwisho pengine kwa wale watazamaji ambao hawajapata nafasi ya kufika sehemu hii, unawaambia nini?
Ni wakati wa pwani, ni wakati wa Kimidzi, yani ni wakati wa tamaduni zetu kupatiwa fursa ya kuonekana katika filamu. So ni time ya kwamba kama ulikuwa unaona tamaduni haiwezi, huu ndo ule wakati wa kukuonyesha kwamba inapiga hatua nyingine kubwa sana katika industry. Tunaongelea kuhusu mambo ya uigizaji.